Watoto wa mjini wanaweza kukwambia vita ni kubwa, vita ni kubwa kwenye industry ya habari, kwenye tasnia ya habari. Nakumbuka nimekuwa nikikuletea mfululizo wa mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea kwenye tasnia, hasa masuala ya usajili ambayo yameanza kufanyika kwa sana kipindi hichi hapa. Tumeshuhudia Maulid Kitenge akirudi Wasafi na Gerard Ando kuhamia Wasafi. Sasa watu wakawa wanajiuliza Majizzo yeye anatafakari nini au nini amekosea wapi? Na akakiri kwamba pia hayupo tena na Oscar Oscar, lakini pia Bidazen. Sasa ameandika na kuposti video moja ambayo imeonekana kama ni kijembe hivi. Kwanza sasa hivi anajiita Professor Telescope. Telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika size tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Hivi ndivyo ambavyo ameanza kuandika Majizzo kwenye page yake ya Instagram. Anaendelea, maisha yangu yamekuwa hivyo kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wala wale wa Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Telescope miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata. Telescope, muda umefika, redio zinahitaji ladha mpya. Tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Telescope. Tuanze na watu ambao tunawajua lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yuko upande wa mahubiri tu. Hatujamuona akisoma magazeti. Telescope, kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi, leo tunamtambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia. Namleta kwenu Mkandamizaji. Sasa ukiangalia ameposti hii, lakini aliposti na video ikiwa inamuonesha yuko kijijini, yuko somewhere kama kuna kitu anakitafuta. Na huko kijijini kuna muda akaonyesha kama mtu amevaa kama Sheikh Mansuri hivi, kama sheikh fulani. Alafu anaonyesha kama anapigwa na butwa, alafu Masanja anakuja kumuaga kwenye gari. Watu wakawa wanasema ni kijembe kwa Sheikh Mansuri wa kule Usafini, inamaanisha Diamond Platnumz. Hii ni Ayo TV, mimi ni MC Mwakyoma.